Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi TV, Wasafi News. Bwana, kwanza nikukumbushe kwamba mimi nimependezeshwa na David Sportwear, nimekula raba kali kutokea kwa David Sportwear, Air Jordan fulani ya Kinyamwe unaweza kuipata pale David Sportwear, kipande cha Kariakoo, opposite na msikiti wa Idris, au sio bwana? Leo nimekuwa blessed na Kusah. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikimtafuta, lakini hatimaye siku ya leo nimempata bwana mzee baba Kusah. Tuna mambo mengi sana, tuna story nyingi sana za kupiga na Kusah. Bwana, inakuaje?
Kama kawa mzee wangu.
Poa mzee wangu.
Mungu ni mwema sana.
Bwana umepoa kwanza magoldi gold fly.
Kawaida, kawaida yangu hiyo. Sio shida zangu hizo.
Nakubali. Bwana, kwanza tuanze na ngoma yako mpya ambayo umetoa kama wiki mbili zilizopita kama sijakosea. Ngoma ya Nibebe, umemshirikisha Barnaba. Bwana, kwanza ngoma ni kali.
Asante sana mzee wangu.
Kwa nini alikuwa Barnaba? Yaani kwa nini ulifikiria kumweka Barnaba kwenye ngoma ya Nibebe?
Kwanza watu wangu walikuwa wanalalamika sana kwa nini sifanyi collab na nini. Ila katika wasanii ambao nilikuwa nikiwatazamia, Barnaba alikuwa ni namba moja. Barnaba ni msanii mmoja bora sana na ni mtunzi nzuri na nilikuwa na ndoto za kufanya naye kitu pia. Kwa hiyo nahisi hiyo ndio ilikuwa ni sababu kubwa sana.
Wakati una approach Barnaba, bwana Barnaba, nataka uingie kwenye ngoma yangu, ufanye kitu kwenye ngoma yangu ya Nibebe. Yeye alipokeaje kama msanii ambaye tayari naye ana level fulani?
Kwanza Barnaba ni bro, ni bro na ni bro nahisi wa kila msanii mdogo ambaye anafanya vizuri. Ni kwa mtu ambaye nilikuwa nawasiliana kila siku, mtu ambaye nilikuwa nashauriana naye kikitokea hiki, mtu ambaye alikuwa ananishauri sana. Kwa hata wakati namtumia ngoma haikuwa tabu sana, ilikuwa niligusa tu bro, ngoma hiyo hapa, akasikiza mdogo wangu ngoma kali. I think tukakaa kesho yake, kesho kutwa tukarekodi hivyo yani. Yeah.
Okay, na mapokezi ya ngoma umeonaje sasa hivi? Sasa ina wiki mbili. Umeonaje mapokezi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, simu zinaita mzee wangu, ngoma imepokelewa vizuri, nasikia mtaani, support pia mnanisupport watu wangu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo, yeah.
Kusah, unafikiri unahisi mziki wa Kusah hauwezi kwenda bila kupushiwa na watu fulani, labda kama wasanii wenzake?
Mimi siamini katika hilo. Mimi hata mtu yote yani kama kuna wanao ambao hawamfahamu Kusah, watamfahamu kwa kupitia muziki wake. Mimi siamini kupitia mtu mwingine, naamini kupitia mimi mwenyewe. Yeah.
Okay. Kumekuwa kuna sasa hivi kumekuwa kuna upepo Kusah hapa wa wasanii kutoa EP, kutoa album na vitu vingine kama hivyo. Kusah, wewe kwako umejipangaje? Una mipango labda ya kutoa EP yako ama ku release album?
Yeah, mipango ipo na maandalizi nimeshaanza. Ngoma ziko tayari kabisa. Mwenyezi Mungu akijalia, nahisi huu mwaka hautaisha, kwenye mwezi wa 11 hapo watoto na EP yangu kabisa. Hivyo, yani baada ya kampeni tu inshallah.
Mwezi wa 11.
Yeah.
Okay, bwana, sisi tunasubiri sana EP yako Kusah.
Mkubwa inakuja na marude makali sana, sitawaangusha kabisa.
Okay. Nakubali. Kusah, kumekuwa na stories nyingi sana ambazo zinakuhusisha wewe. By the way, mwanzo ilikuwa kama watu unaficha ficha, unatudanganya danganya. Nakumbuka mara ya mwisho nilifanya interview na wewe na nilikuuliza kuhusiana na jambo hilo, japokuwa ukawa unaficha ficha, ulinificha, lakini hatimaye mwisho wa siku kila kitu kipo wazi. Kusah, kwanza hongera mzee wangu. Ina miezi mingapi?
Oje mimi sipendi yani mimi kama unanifuatilia mimi sipendi kiki, mimi sipendi kuongelewa vibaya sehemu yoyote, ila naona vinavyoendelea sasa hivi. Mimi sihusiki na hicho kitu mbona. Mimi na mtu wangu na mpenzi wangu huko ndani katulia zake tu. Anakasirika lakini nimuelewa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo mambo hayapo bwana Mchaga.
Kusah unatuka bwana leo bwana mimi Kusah leo bwana mimi sitaki achomoke, au sio bwana? Kusah sitaki achomoke kabisa kwa sababu tunaona vitu, tunaona maposti nini Kusah bwana leo usifanye watoto Kusah. Tunaona maposti, tunaona kila kitu. Mimi nataka kujua kwanza wewe tuanzie hapa. Wewe na auntie kwanza connection yenu ilikuwaje? Yaani mlianza kukutana lini mpaka mkatengeneza ukaribu ambao ukazaa vitu vingine?
Hamna, mimi na anti bwana. Mimi anti sio demu wangu, sio mtu wangu. Ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu tu baada ya watu kuanza kuongea na yeye kuanza kunisupport na nini. Ila sio mtu wangu. Mimi naweza nikaliweka hilo wazi, sio mtu wangu, asubirie. Baba mwenye mtu nasikia na mimba kubwa, sasa mzee wangu mimi naye tumeanza lini? Na hiyo mimba imeingiaje paka ikawa mtu anajikaribia sijui kujifungua nasikia.
Sasa haya mapicha ambayo tulikuwa tunaona hapa yakipostiwa nini? Unataka kuniambia Kusah sio wewe?
Sio mimi. Ana post kuhusu nini yani mapicha ya nini?
Yaani kwamba kuonyesha kwamba ninyi mko kwenye mahusiano.
Hao ni watu mkubwa, watu hawezi kuwapinga, unajua siku zote binadamu bwana hawezi kuwapinga, wanachokisema inabidi wakiseme. Mimi nafanya muziki wangu, nafanya maisha yangu, wanadisi, wanaongea, nafanya nini, mwisho wa siku nafanya ninachokiona ni sahihi. Yeah.
Wewe na auntie mpoje?
Ni mtu na mdogo wake.
Bwana Kusah anatuzingua sana kwa sababu Watanzania wanaona Kusah na Watanzania wanafuatilia sana hivi vitu Kusah. Leo huwezi kuambia bwana wewe na auntie mdogo wake, tunajua kabisa Kusah ana ujauzito wa auntie, na I mean auntie ana ujauzito wa Kusah.
Alafu mwisho wa siku hapa juzi juzi hapa nani Aunty aliposti kama ameachwa hivi. Umeshaona? Jamani nimeachwa na vitu vingine kama hivyo. Watu wanafahamu watu. Kusah, wewe tuweke wazi tu bwana kwamba ilikuwa moja, ilikuwa mbili. Na wewe lakini ilikuwa kama ni kiki kuchangamsha mtandao, sio kwamba kweli aliachwa.
Hamna. Hata siwezi mimi sijapita hizo posti zake alizoposti. Wala sijaona yani hivyo, wala sijaambia hata na mtu yoyote, ila nimemsikia sikia tu mmoja anaongea sijui Shamsa sijui. Ila sijaona hata kwa mtu hizo mimi.
Lakini pia ukimzungumzia Shamsa, hata leo pia Shamsa alikuwa na interview pale kwenye kipindi cha Mashamsham, na moja kati ya vitu ambavyo amevisema ni kwamba hajapendezwa na uhusiano wako wewe na Aunty. Wewe unazungumziaje issue?
Mimi tunawatuma na nyie sasa hivi. Yani kaonekane na pia ajue na yeye sitaki mazoea naye. Mimi naye tushamalizana, kama ni kumalizana. Mimi na tuna mchongo unaoendelea. Kwa hiyo mambo mengi hata wewe unamsingizia sijui niko naye sijui nini. Aache tu huo wivu wivu wake. Mimi sinayo mambo, mimi na mtu wangu afu nimetulia zangu. Sitaki mazoea naye. Ule mtu mzima ajiheshimu, aache utoto bwana. Au sio bwana? Hivyo.
Umesema wewe na Shamsa mmemalizana, ina maana
Tushamalizana. Mimi na tushamalizana. Hivyo wewe mtu mzima unaelewa tu. Mimi na tushamalizana.
bwana, ina maana wewe na Shamsa mshaikuwa wapenzi.
Sijui mimi na nimesema mimi na Shamsa tumemalizana. Kwa hiyo yeye afanye mambo yake tu yani. Aniache mimi mtoto wa watu nifanye mziki wangu. Nasikia amesema na miaka 21. Kwa hiyo aniache bado chali mdogo nifanye mambo yangu. Kwa hiyo hivyo yani hebu akae mbali kwanza na maisha yangu. Sitaki mimi mambo ya kikikiki afu ujinga. Afanye movie zake, afanye michongo yake, mimi hayo mambo sifagilii wala nini.
Eti anakuita kinyasti sugu.
Mimi sijasikia hilo neno lakini ameniudhi yani in short, yani ameniudhi, mimi sijapenda wala sichukulie poa hivyo yani. Niwekea mtu mwisho siku na kazi yake unajua. Sijai kumuongelea anti vibaya, sijai kumuongelea Shamsa vibaya. Wewe Shamsa unathubutu vipi kuniongelea kwenye media? Sijui kibenteni, sijui nyakati mimi mtu na mtoto wangu atakuwa ataona interview zako Shamsa unajua. Kwa hiyo mazoea hayo ya cancel, mimi huo utoto huo sitaki.
Unafikiri Kusah wewe unakataa kwamba haupo kwenye mahusiano na Aunty? Unahisi mtu kama Shamsa Ford, mtu kama wakina Steven Nyerere, ina maana hawa ni watu ambao wameropoka tu, wameamua leo kuja kwenye mitandao na kuanza kuzungumza kwamba Kusah anatoka na Aunty.
Yaani hata nikiwa na mahusiano na anti, kwa mfano ningekuwa naye, mimi ningesema mwenyewe, wewe unanisemea kama nani yani Shamsa au unamsemea mtu kama nani? Mimi anti siko naye, mimi nina mahusiano yangu. Sasa tena mimi nanaribia mahusiano yangu kishenzi yani.
Uliokuwa naye sasa hivi anaitwa nani?
Eh?
Uliokuwa naye wewe sasa hivi anaitwa nani?
Anaitwa nani? Siwezi kumtaja, sio mtu wa mitandao, sana mambo haya kikikiki. Ila mtoto fulani hivi ana jina la Kiislamu.
Wa Kiarabu.
Ah, sijui shombe shombe yule.
Ni star?
Hapana. Sio star. Sijui ni maarufu yule, ila sio star.
Sio star, ni maarufu.
Nahisi.
Anabaa Mikocheni. Relax.
Hamna bana. Yeye ni mtu ambaye yuko zake tu mtaani huko, lakini ni mtu ambaye niko naye sasa hivi na tuko pamoja yani, pika pakua. Yeah.
Sawa. Sasa unasema kwamba hauko kwenye mahusiano na Aunty Ezekiel. Wewe ukiwa unasikia, wewe namna ambavyo unasikia hizi rumors ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Kusah na Aunty, Kusah na Aunty, wewe kwako unachukuliaje? Na je, umeshapata nafasi labda ya kukaa na kuzungumza na Aunty kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao?
Mimi sikupata nafasi. Mara mwisho tu niliona alini DM I think. Baada ya Shamsa vile kuongea nini hivyo yani, nikaona tu Shamsa anaongea vile. Mimi sikupenda tu yani in short, lakini ni mtu ambaye sasa nikaanza kukaa naye chini kuongea naye kwa sababu ana mambo yake, mtu paka na mimba huko mzee wangu, sijui mimba yenyewe ya nani huko. Sio bwana.
Mungu anakuona Kusah, lakini hivi tunavyozungumza Mungu anakuona Kusah.
Kweli.
Unaikataa mimba.
Sasa nani anaweza kukataa mimba? Jiulize. Mimi napenda mtoto, yani natamani hata niwe na mtoto kesho kutwa, yani hata na yeye yani sijui nikwambieje bro. Yani natamani hata hali awe na mdogo wake, lakini sio kweli. Sasa hawezi kumzushia mtu ukamharibia ugali wake. Hivyo mwanangu, huwezi jua mtu ana maisha gani sasa hivi anaishi. Kwa hiyo nisimpangie maisha yake wala nisiitumie kama nafasi ya kujinufaisha mimi na muziki wangu. Unajua?
Kwa baada ya Aunty kukuDM nyie mlikuwa mnawasiliana nini kuhusiana na hili jambo?
Amendie mtu hivyo nikaona, nikamwambia tu Taila huyo. Nikamuelezea tu yani hivyo akajua hivyo, nikamwambia achana naye hivyo, yani tumediscuss tu hivyo.
Unajua mimi kuna kitu akiniingia akilini kwamba leo Shamsa na watu wengine wakurupuke waseme kwamba Kusah anatoka kimapenzi na Aunty Ezekiel. Kweli Kusah
Wewe Shamsa na yake nishakwambia achana naye. Shamsa achana naye. Shamsa achana naye lakini
anakuonea wivu.
Atajua mwenyewe, sema mimi namheshimu tu. Aache kuropoka bwana. Unajua ashakuwa sasa hivi nini. Afu yani da. Hebu tufanye maisha mengine, ujue Shamsa anazingua ujue.
Wewe na Shamsa mshawahi kuwa kwenye mapenzi.
Shamalizana mimi.
Mshamalizana.
Shamalizana naye.
Lakini bado anatakataka ule ukaribu na wewe. Anakufuatilia huko na anti anakuonea wivu.
Mimi simuelewi Shamsa, lakini atajua mwenyewe na maisha yake, ila tu hivyo tuache hizo mambo, utoto huo. Mimi sijapenda kabisa sure.
Mpaka sasa hivi wewe na anti mna mipango gani sasa ya kumlea mtoto wenu?
Wewe mzee wangu vipi unataka kunipa mtoto wa watu tena?
Sasa mtoto wa nani yule? Wa Moze au?
Sijui sasa hapo ndo labda anti mwenyewe muulize, unajua bwana baba mtoto anamjua mama mwenyewe. Kwa hiyo kama mwenyewe atamtoa baba mtoto wake atamtaja, mtamjua, ila si mimi mzee wangu. Mimi nipumzisheni.
Wewe na anti hata ushikaji ule wa karibu ule wa kukutana nini hamna?
Shikajua hatuna.
Kabisa. Kwenye kazi zako hasupport.
Ananisupport, ananisupport, ananisupport. Na akaanza kunisupport baada ya mambo kuongelewa ongelewa hivi kati nini.
Anasupport
Kwa na mimi pia nataka opportunity, kuna muda unajua. Excuse me. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa namcheki, si unajua zile namuomba sister nisaidie kupost nini, sababu sijafika popote mzee wangu, ndo kwanza najikongoja na nini, si unajua. Kwa hiyo nilikuwa namcheki sister ni support, na yeye anakunjuaga tu yani hivyo. Lakini si kwa sababu ya issue nyingine yoyote.
kiroho safi.
Kiroho sayona mzee wangu.
Nasikia una share the lux. Sasa hivi maisha. Bwana, kama hujajua ni kwamba sasa hivi Kusah anatembelea Alphard. Anatembelea Alphard Kusah. Sasa sijui ndio hiyo ambayo amepewa na anti si ni nini na vitu vingine kama. Alafu nasikia the Lux una share baba.
Acha kwa pato maneno mkubwa. Wananchi hawa. Wananchi hawaishiwi waja tena, si unajua mzee wangu. Mpenzi wangu anakasirika, hataki. Jamani, hamtaki nizaliwe mtoto mimi hao. Mpenzi wangu hapendi yani hayo mambo.
Bwana,
Kwa hiyo usifikie huko bwana Mchaga.
sikia watu wanakuita wewe kingasti sugu. Yaani wewe umeingia katika list ya kingasti. Kuna wewe, kuna Rich Mitindo, nyewe mmeingia katika list ya vingasti sugu wa mjini hapa.
Mimi nasema fresh tu. Sasa mimi nitaambia nini walimwengu? Nimetaabisha na walimwengu. Mimi na enjoy tu, na furahi. Hata usione kama naumia na zile taarifa nini kule mtandaoni. Na enjoy, na mwisho wa siku inanipa pia nguvu kwamba kumbe sasa hivi wananipata. Acha nifanye kazi.
Unajua kwa sababu unapewa vitu vitamu. Kusah akaenda mbali zaidi, nasikia Kusah ukaenda mpaka Tanga kumtambulisha mtoto mzuri Tanga.
Tanga nimempeleka mke wangu mimi.
Sio anti?
Sio kabisa huyo.
Kwa anti hajulikani nyumbani kwenu.
Wangu utamjua, wewe mama utamjua soon tu.
Soon utaanza kumuonyesha.
Taposti pale. Ili tumalizane na ubishi, maana sasa da hadi namuone huruma mtoto wa watu rafiki yangu.
Unamuonea huruma anti.
Mtoto wa watu yani ambaye niko naye. Anti siko naye kweli. Ningesema ufikiri Mchaga mimi nakuogopa wewe? Au naogopa watu wa Instagram? Au sijui namuogopa, simuogopi mtu yoyote. Yani ingekuwa kitu kipo mimi ningesema tu, kwani shilingi ngapi mzee wangu? Ningesema
Sasa watu ambao wanasema kwamba wewe unatoka kimapenzi na anti, unawaambia nini? Yaani mimi sitaki, mimi nataka wewe mwenyewe leo useme Watanzania wanakutazama hapa kupitia Wasafi TV na hivi vitu vipo vinaishi bwana Kusah. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuja ukatukataa, ukatuambia kwamba anti haupo naye kwenye mahusiano. This time around mpaka mimba imekuwa kubwa, bibi anakaribia kujifungua, bado pia bwana Kusah unakataa kwamba anti sio wa kwako na ile mimba sio ya kwako. Mimi nataka ujicommit mwenyewe pale, kwa sababu vitu vinaishi. Bwana Kusah, tuambie, waambie Watanzania wanaosema kwamba upo kwenye mahusiano na anti, waambie jambo lolote lile.
Watanzania wazee wa Instagram, mimi bwana wa anti siko naye kimahusiano yoyote. Ni sister yangu na mheshimu, mimi nina mahusiano yangu. Kwa hiyo hayo mnayoyasikia si ya kweli. Hiyo mimba, mwenye mimba yake atakuja kumtaja anti mwenyewe. Unajua mama ndo anamjua baba bwana, unajua. Lakini mimi na anti hatujawahi hata sija hata kupita naye. Hata labda ungemzungumzia Shamsa kidogo, lakini yeye anti maskini ndio yuko mbali kabisa.
Shamsa. Kwa Shamsa tumepita naye.
Wewe umenisikia wewe?
Shamsa tumepita naye.
Mchaga.
Bwana, mimi nilikuwa sijui kwa nini Shamsa alikuwa anazungumza sana kuhusiana na Kusah pamoja na anti. Kumbe Kusah mwenyewe amethibitisha kwamba amepita pale. Alafu yaliyopita yamepita. Kwa hiyo Shamsa, Kusah anakuambia umwache. Bwana, mimi naitwa Mchaga OG. Nimevalishwa na kupendezeshwa na David Sportwear kutoka kipande cha Kariakoo, mkabala na msikiti wa Idrisa. Bwana, unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG. Behind the camera niko na mwanangu kabisa, my best brother Awabi. Pia unaweza kumfollow kwenye Instagram yake @awabi, alafu mwisho unaweka underscore. Awabi alafu mwisho unaweka underscore kwenye Instagram account yake. This is Mchaga OG. Nilikuwa na baba Aunty Kusah.